Tu, lakini wao ufungi hizo. Hivi nyie goli za Dube mnazionaga au goli za Mzize mnazionaga? Hawa watu wanafungaga magoli mazuri tu, hizo mnazotaka nyinyi agande tu buu, hawezi. Jamani, Dube wakati yuko Azam ameyafunga magoli mazuri Yanga, amewafunga magoli balaa Simba. Dube anatoka kule anafinya, anamwambia Manula njoo, anapiga kule, nimesahau. Inapigwa counter attack, anakimbiza, anapiga mche moja moja hiyo. Azam dhidi ya Simba anachomoa Clatous Chota Chama kwa faulo. Si mwaka juzi tu hapa 2023 24 kabla hajaja Yanga. Ila kwa sababu Yanga bado wana kivuli cha Mayele, wateteme na nini. Ndio maana Gamondi alifuta hiyo. Azizi alikupa goli 15, assist 9 sijui 8, Max alivuka goli 10, Pacome alivuka goli 10, Mudathir alikuwa anafunga kila siku anapiga simu.
Azizi alitia kamba 21.
You see? Kila mtu alifunga. Nimwambieni mpaka Gwede mliomtimua alifunga.
Kwa mashabiki waondoe kile kivuli cha Mayele.
Siku wakiweza kutofautisha mfungaji bora na mshambuliaji bora ndio wataanza kunielewa.
Sawa.
Dube mshambuliaji bora.
Kwa kutokea kwa miaka 10 iliyopita.
Miaka 10 ile ni zawadi. Anachukua mpira hapa, anakokota, anaweza kudrive, ana hesitate, anaenda kushoto, anarudi kulia, anapiga mawe nje ya box, anapiga goli la counter attack, ana press, anapiga vichwa, anaweza kufinya ndani ya box, anaweza kusababisha penalti ndani ya box. Ah guys.
Anapitia kitu gani sasa?
Yanga haijatulia. Yanga ambayo haikutulia ya Gamondi mwaka jana ilivyoanza, Dube alifunga goli hili. Baada ya kuondoka Gamondi alipokuja Ramovic kuidhini miezi miwili na nusu, Dube alicontribute magoli 21, chuma 13, assist 8, ligi nzima. Wewe nimeongea na wewe Pedro mwaka jana, nikaambia vipi tumjadili Dube, mkasema topic za Dube ziishe. Class is permanent, form is temporary.
Yanga ikitulia tutamuona Dube aliyetulia.
Yes, Yanga Pacome ametulia. Pacome alo zile chuma mbili mechi ya mwisho na Simba ndo Pacome huyo. Ndo huyo. Duke Bwe alomaliza msimu ndo huyo. Mudathir kwa wapi? Namba 8 ya Yanga miaka 3 mfululizo. Jiko alipo, wewe unataka chakula kiive. Apikie nini uko hapa? Labda mnapo kuna joto. Unajua vitu vingine very simple. Yanga haina midfield iliyotulia. Midfield nani Yanga? Namba 6 nani Yanga? Tumekaa miaka 4 mfululizo Aziz Ki Aucho anacheza midfield na Mudathir. Kiungo cha Yanga anacheza na nani nakuuliza wewe? Mechi 3 mfululizo nitajie.
Hapo kaingia Ndabwile akacheza.
Sasa neno kaingia itakiwi hii. Yanga yenyewe haina midfield namba 6 na namba 8 hamna. Nikumbushe mechi 3 mfululizo. Beki wa kati mechi 3 mfululizo amecheza nani na nani? Nikumbushe. Beki za kati tu kocha ana. Folz kamzungusha mara Asinki, mara Andabwile, mara sijui Bakari Nondo, mara Beka, mara sijui Baka, mara Dickson. Mabeki wakati hamna, namba 8 namba 6 hamna, unalaumu namba 9. Tunazungumzia football au tunazungumzia yani nyinyi mtafute kichaka. Yanga haijatulia.
Bwana, twende kwenye kundi lao sasa tuangalie. Al Ahly, FAR Rabat pamoja na JS Kabylie. Yanga anavuka kwa sababu kuna watu tayari washaikatia tamaa, wanasema kama Yanga haijatulia kama unavyosema, ina maana na shughuli yao ishakuwa ngumu tena dhidi ya Umoja wa Waarabu.
Miaka 4 mfululizo wa Afrika Mashariki na Kati, klabu iliyo bora kwa numbers na performance yenye mwendelezo ni Dar es Salaam Yanga Afrika. 4 years consecutive. Afrika Mashariki na Kati.